Maisha haya we need God, we need an extra power. Nguvu zako peke yako, my brother, my sister, hazitoshi. Kuita Mungu ni kumaanisha ya kwamba we are in need of an extra power. Mambo yanayotuzunguka ni mazito, ni makubwa, mengine yametisha wanasayansi, mengine yametisha wanadamu, yametisha viongozi wa mataifa. We need an extra power, and that is where prayer comes in, that we might invite the supernatural into the realms of the natural, that we might invite the divine into the realms of the human, that God can work in our midst. And today, I want us to go further in Jesus' name, na niseme ya kwamba what is required of us that God can answer our prayer. In other words, I want to speak about the prayers that God will answer. Prayers that God will answer. Hatuwezi taja mambo yote yanayohitajika because of time, but I want to just share with us a few points yale ambayo ni yanahitajika ili maombi yetu ijibiwe. Prayers that God will answer. I want to begin at James chapter number 5, Yakobo sura ya 5, nisome tu mstari wa 17 ili uwe ni utangulizi wetu asubuhi ya leo. James 5:17 inasema, Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake. Eliya alikuwa mtu kama wewe na mimi, msikilizaji wangu. Eliya alikuwa mtu mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke na mwanaume, lakini maandiko inasema siku moja aliomba kwa bidii, mvua ikaacha kunyesha. Akaomba tena baada ya miaka 3.5 na mvua ikanyesha tena. Mwanadamu anaweza kuita nguvu za kiungu zikashuka duniani kutenda kazi pamoja na wanadamu. Mwanadamu anaweza kualika the divine powers of God so that that power can invade the human nature. Eliya alijua mambo haya, na maandiko inasema alipoomba kwa bidii mvua iliacha kunyesha for 3.5 years, na akaomba tena ili kwamba mvua ikanyesha. Today I want to speak to you, my listener, ya kwamba you can bring God in your situation. Mambo unayoyaona, mapito unayoyapitia, mambo unayoyasikia, by prayer you can bring God into your situation. Hauna haja ya kuangamia, hauna haja ya kukata tamaa, hauna haja ya kusema haiwezekani. You can bring another power in your situation. Mahali nguvu zako zinafika mwisho, nguvu za Mungu ziendelee. Mahali uwezo wako unafika mwisho, uwezo wa Mungu uendelee. Mahali pesa zako zimefika mwisho, ile hazina ya Mungu haijawahi kaukiwa. Anasema fedha na dhahabu ni zake, yeye hawezi kosa wala hawezi kupungukiwa. I want to encourage you today to bring God into your situation in the name of Jesus Christ. Napofunza mambo haya, huwa napenda kuambia watu mfano. Zamani nilikuwa shabika, nilikuwa naangalia kipindi ambavyo vilikuwa zinakuja kwa television, vipindi za wrestling. Kukawa na wrestling ambayo watu walikuwa wanapigana wawili wawili, yani timu inakuja watu wawili pande hii na wawili wengine pande ile, lakini kuingia kwa ring anaingia mtu mmoja mmoja. Na upenda kutumia mfano huu sana, ya kwamba wale watu wawili wakiwa pale ndani ya ring wanaanza kupigana wao wawili, na yule mwingine ako pale kando ya ring amesimama pale anangojea huyu mwenzake akienda amguze, amempatia nafasi ya kuingia kwa ring. Na nilikuwa naona wale jamaa wanachapana, wanapigana, mmoja anazindishiwa, anafinyiliwa, Anapigwa, unafikiria ule mtu ameisha, lakini wakati atapata nguvu kidogo, aruke tu aguse mwenzake aliye kando kwa ring, yule mtu akiruka ndani ya ring, game inabadilika. I want to tell you, my sister, my brother, your game can change today in Jesus' name. Your game can be transformed today in Jesus' name. Unachohitaji siku ya leo, najua uko na nguvu kidogo, najua ya kwamba unaweza kuwa umefinyiliwa. But I want to tell you that God is waiting for you to touch him. Mungu amesimama pale. He is waiting for you to call upon his name. Maandiko inasema tumuite maadamu atatuitika, tumtafute maana atapatikana. God is waiting for you. God is waiting for you to call him in your game. Game yako inaweza kubadilika leo. And I pray in Jesus' name, as you touch him today, may your game change in the mighty name of the Lord. I want to give you some points here ambazo zitasababisha maombi yako yajibiwe. Number one, kama maombi yako itajibiwa, my brother, my sister, Mungu huangalia nia. God looks at your motive. Ndio maana maandiko inasema in James chapter 4 and verse number 3 ya kwamba hatuna kwa sababu hatuombi, na tukiomba tunaomba kwa nia isiyo sawa. God is looking at your motive. Je, mambo unayoomba unataka Mungu akujibu kwa nini? Je, Mungu akikujibu maombi yako utafanya nini? Kuna watu ambao huomba lakini maombi yao haijibiwi, na huwa napenda kuambia watu ni sawa na ni vyema ya kwamba kuna maombi ambayo Mungu hatawahi kujibu. Kama Mungu angelijibu maombi yote, wengine wetu hawangekuwa hai, kwa sababu kuna watu waliingia kwa nyumba zao wakakuombea maombi mabaya, wakasema huyu hastahili kuishi, wakanena kwa vinywa zao maneno mabaya juu ya ndoa yako, juu ya biashara yako, juu ya maisha yako. But I give praise to God ya kwamba sio maombi yote ambayo Jehova atajibu. Wengine wetu tungelikuwa tumeangamia kwa sababu mawazo ya watu juu ya maisha yako huenda isiwe sawa. Maombi yao kwa sababu nia yao sio nzuri, Mungu hawezi kuijibu. I want to refer you kwa jamaa anaitwa Balaam. Ameenda akatafutwa na Balaka, akaambiwa njoo unilaanie watu hawa. Numbers chapter 23, maandiko inasema Balaam akapanda mlima akatoa dhabihu, anatafuta nje, nitasemaje? Kulipwa nimelipwa, nimeahidiwa fedha, nimeahidiwa dhahabu, nimeahidiwa nguo nzuri, lakini maandiko inasema Bwana akamwambia Balaam, kile ambacho nimebariki Balaam hauwezi kukilaani. Hata uombe namna gani Balaam, hata utoe dhabihu gani Balaam, whatever God has blessed can never be cursed. And I want to speak to you, my listener, kile kilichobarikiwa na Jehova, hata maombi ombo namna gani hakiwezi kulaaniwa. Kama Mungu amekubariki, alishakubariki. Kama Mungu amekuinua, alishakuinua. Watu wanaweza kuomba maombi yaliyo negative, but God will look at the motive. God will look at the motive. Wengine wanaomba maombi ili kwamba ikijibiwa waweze kutake revenge. Mtu alikukosea, mtu alikufanyia mabaya, nawe unamwambia Bwana, hata mimi nibariki. Utakaponibariki Bwana, I will show that man, I will show that woman ya kwamba hata mimi niko. God does not answer such prayers. Mungu huangalia nia. God is looking at your motive, and I pray today ya kwamba your motive shall be right before God. Nia ya Balaam ilikuwa nia isiyo sawa. Yeye alikuwa ameangalia pesa, akawa ameangalia dhahabu. Mungu akasema maombi kama hayo Balaam, I cannot answer. I want to tell you, my listener, kuna maombi ambayo Jehova hawezi kujibu. He is searching the motives of men. Maandiko inasema yeye huangalia roho iko namna gani? Roho yako iko namna gani mbele zake leo? Roho yako inasema nini mbele zake leo? Your motive matters before God. Unaweza kuvaa vizuri na uende kanisani na uinue mikono yako, but what is your motive today? Hata unapoenda kanisani, what is your motive today? Hata unapoingia madhabahuni mwa Bwana kuongoza watu kwa sifa, what is your motive today? God is looking at your motive. Hata mimi ninapohubiri leo, God is looking at my motive. How I pray that God shall find the right motive in me. How I pray that God shall find the right motive in you, that his blessing won't be upon your life in the mighty name of Jesus. Number two, maombi ambayo Mungu atajibu ni maombi ambayo unaomba kwa imani. Never forget this. God does not answer faithless prayers. God answers prayer that is prayed by faith. God answers prayer that we pray by faith. Hatuwezi kutenganisha maombi na imani, maana maandiko inasema ya kwamba faith comes by hearing the word of God, and when we pray by that faith, he who walks by faith will be a pleaser of God. Yule ambaye hana imani hawezi kumpendeza Mungu, na yule aliye na imani yeye umpendeza Mungu. I want you to know, my listener, James chapter 1 verse 6, Yakobo akasema ya kwamba yule mtu ambaye huomba akiwa hana imani yoyote ni kama mawimbi ya baharini ambayo haitulii, na maandiko ikasema mtu huyo hasidhani ya kwamba atapokea chochote kutoka kwa Bwana. Your prayers must be backed up by faith. If you do not have faith in your prayers, your prayers will never be answered. I want to believe God today and build your faith. Ya kwamba unapoomba, maandiko inasema imani ni bayana ya mambo ambayo hayaonekani. Imani ni bayana ya mambo, ni uhakika wa mambo tunayotarajia. You must pray by faith. Yaani kile ambacho unaombea uone kama kimetendeka. Mambo unayotarajia uyaone siku ya leo. Kile ambacho unangojea utembee ukiwa unakiona. You must have faith. Marko sura ya 5, mwanamke mmoja mgonjwa kwa miaka 12 ametumia pesa zake kwa madaktari na waganga. And the Bible says siku moja akafanya uamuzi ya kwamba leo naenda kumguza Yesu, hata kama nitapita mapito gani. I know that if I touch Jesus, imani iliyo ndani yangu inasema if I touch Jesus I shall be made well. Yule mwanamke akafanya uamuzi, sitakaa katika hali hii tena. Naomba msikilizaji wangu ufanye uamuzi siku ya leo that you shall not remain in that situation again. You can make a decision that I will not be the same again. I cannot continue like this. Something must change. Yule mama akasema, I will touch Jesus and my life will be transformed. Maandiko inasema yule mama alitoka kwake akaanza safari kuelekea mahali Yesu yuko. Umati wa watu ni mkubwa, akajipenyeza penyeza katikati ya watu. Yule mama kulingana na tamaduni alistahili kuonekana apigwe mawe, sababu alikuwa mwanamke mchafu. Yeye ana ugonjwa ambao haustahili kuwa mbele ya watu. Maandiko inasema alijipenyeza katikati ya watu, akafikia Yesu, akaguza vazi lake Yesu. Maandiko inasema alipomguza Yesu, maandiko inatuambia Yesu akasema, kuna mtu aliyeniguza kwa sababu nimesikia nguvu zimenitoka. Wanafunzi wa Yesu wanamwambia Yesu, si hapa Yesu, watu ni wengi, utajuaje ni nani aliyekuguza? Wanaokusukuma sukuma ni wengi. Yesu akasema ni wengi wanaonisukuma, lakini aliyeniguza ni mmoja. Watu wanaweza kwenda hata kuongea na Mungu, lakini aguzaye Mungu awe ni mmoja. Tunaweza ingia kanisani hata watu 300 kama leo, tunaweza ingia kanisani hata watu 200, lakini atakayemguza Mungu hao ni mtu mmoja. Maandiko inasema Umati ulikuwa mkubwa, maelfu ya watu leo yanaenda makanisani, lakini je, watakaomguza Yesu ni wangapi? Je, mama, unapoenda kanisani utamguza Yesu ama utarudi nyumbani vile ambavyo ulivyo asubuhi ya leo? Maandiko inasema Yesu akasema kuna mmoja aliyeniguza mimi. Huwa ninajua katikati ya umati ule kulikuwa na watu wengine waliokuwa na magonjwa tofauti tofauti, lakini hawakupona. Kuna mmoja ambaye uguzo wake ulifanya nguvu zikamtoka Yesu. Ninaomba Mungu siku ya leo ya kwamba uguzo wako utafanya nguvu zitoke mbinguni. Uguzo wako siku ya leo utafanya mbingu iachilie neema, mbingu iachilie nguvu mpya in the mighty name of Jesus. Ninaamini siku ya leo kuna mtu anaenda kuomba uponyaji uachiliwe kutoka mbinguni in the mighty name of Jesus. Kuna mtu siku ya leo unapoguza Yesu, amani ya nyumba yako inaachiliwa. Kuna mtu siku ya leo, usijali na umati wa watu ambao mtakuwa nao, usijali na umati wa watu ulio nao kwa nyumba yako sasa hivi. Mnaweza kuwa watu watatu kwa hiyo nyumba, lakini amguze Yesu awe ni mmoja. Mnaweza kuwa ni wawili. Hata Yesu alisema atakaporudi wawili watalala kitanda kimoja, mmoja atachukuliwa na mwingine ataachwa. Mnaweza kuwa mnanisikiliza kwa nyumba yako mko watu wawili, lakini atakayemguza Yesu hawe ni mmoja. I pray that you shall touch Jesus kwa imani siku ya leo. Maombi yako yaombwa kwa imani. Yule mama alikuwa ashasema ya kwamba leo nikimguza Yesu mimi nitapona. May you pray prayers with faith. See what you are requesting from God as if it has already happened. Number three, maombi ambayo Mungu atajibu ni maombi ambayo tunaomba kwa bidii, persistent prayers. Persistent prayers. Kuna maombi ambayo haiwezi kukataliwa. Ni maombi ya sasa, ni maombi ya saa 8, ni maombi ya usiku. Persistent prayers, maombi yasemayo no is not an answer. Na maombi ambayo tunasema, unaomba ukisema, Bwana, ninaomba kama itawezekana, Bwana unitendee. That is not what I'm talking about today. I'm talking about the persistent prayer. Prayer that will never take no for an answer. Prayer that will say it must happen. Prayer that will say, Lord, I'm not leaving you until something happens. Lord, it is not about people. It is about me and you. Hapo ndipo Jacob alifika, malaika akashuka, wakang'ang'ana naye usiku mzima. Asubuhi malaika akamwambia, wacha niende. Yakobo akamshika malaika, akamwambia malaika, you are not going anywhere. You must bless me. You must change me. You are not going anywhere. Sikuachi mpaka unibariki. Si leo niwe na watu watakaosema, Jehova, sikuachi mpaka unibadilishe. Sikuachi Bwana mpaka unibariki. Persistent prayers. Kama ni kulia machozi tulie, kama ni kumuita Bwana tumuite, chochote uwezacho kufanya umwambie Bwana, I am not leaving you God, mpaka nyumba yangu ibadilike, mpaka maisha yangu ibadilike. Nimesikia umeponya wengine Bwana, mimi sikuachi, hata mimi my life must change today in the mighty name of Jesus. Persistent prayers. Persistent prayers ambazo in 1 Kings 18 zilifanya Elijah aweke kichwa chake katikati ya miguu, amwambie mtumishi wake, enda uangalie kama kuna mawingu ya mvua. Maandiko inasema mara ya kwanza mtumishi akaja akamwambia, there is no sign of a rain. Akamwambia enda mara ya pili. Elijah akaingiza kichwa katikati ya miguu, akamwambia Jehova, wacha na mvua inyeshe. Mara.
Ya tatu, ya nne, ya tano, there is no sign. Ya sita, there is no sign. Ya saba, akamwambia nimeona wingu ndogo limetoshana na mkono wa mwanadamu. Persistent prayers. Pray until something happens in the mighty name of Jesus. Don't give up, my brother. Don't give up, my sister. Persistent prayer. Maandiko inasema ya kwamba Elijah akamwambia mtumishi wake, enda uambie Ahabu aanze safari ya kuteremka Jezreel, kwa sababu nasikia sauti ya mvua ikija. Wewe mtu wa Mungu ambaye haukati tamaa, nasikia sauti ya mvua. Kuna mambo umeombea. Persist in prayer today. The rain is coming in the mighty name of Jesus. Kuna mambo umengojea Bwana, ukimwambia Mungu, I'm not giving up. Pengine mara sita ukasikia kama kukata tamaa. Leo kuna mtu ambaye ni mara yake ya saba, ni siku yake ya saba. I prophesy the rain is coming in the name of Jesus Christ. Unachongojea, the rain is coming. Yesu anasema ya kwamba let us persist, let us pray without giving up, let us pray without giving up in the name of Jesus. Wakati wa Eliya kuchukuliwa, Nabii Elisha akamwambia Eliya, nataka unapoondoka, mimi najua unaenda, ninajua Elija unaondolewa kwangu, lakini utakapoenda, I want you to leave me with a double portion of your anointing. Maandiko inasema Eliya akamwambia, ulichouliza ni kitu ngumu, lakini kama utatembea na mimi mpaka mwisho, whatever you have asked shall be given unto you. I want to encourage you, my brother. Don't give up. Don't give up. Persist in prayer today. Huenda umesema leo, mimi hata nimeamka na siendi kanisani, nimeomba mara nyingi, nimeomba wakati mrefu. I want to prophesy. Amua siku ya leo. Let this be your seventh time. Inuka my brother, inuka my sister. Siku ya leo nitakuwa ninaomba na watu ambao wamepersista, wamekaa miezi mitano, wamekaa miezi mitatu, hawajaona matunda yoyote. I am believing God today by the power of God. Somebody's rain will be coming by the end of this day in the name of Jesus. That is my mandate today. The rain is coming in the mighty name of Jesus. Stay on. Somebody saying that the tough times do not last, but tough people will last. Tough people will last. Wakati mgumu, my brother, my sister, hautakuwa forever. Lakini watu ambao they are tough, they won't go beyond their situations. Listen to me, my listener. Winners will never quit, but the quitters will never win. If you are a quitter, you will never win. But if you are a winner, you will never quit. I say in the name of Jesus, pokea nguvu za mifupa ya kiroho, pokea nguvu mpya siku ya leo. Uliyekuwa na situation, uliosema hautaombea tena, I am sent by God to tell you, this is your seventh time. I am sent by God to tell you, today is your seventh time. Arise, my brother, arise, my sister. Wait upon God. I will be praying with the people today, believing in God that the seventh time is here in the name of Jesus. Persistence will break every resistance. Persistence will break every resistance in the name of Jesus. Number 4, maombi ambayo Mungu atajibu ni maombi tunayoomba katika mapenzi ya Mungu. We pray in God's will. The Bible says in 1 John chapter 5 and verse number 14, this is the confidence that we have in him, that we pray, if we pray anything according to his will, our God will answer us. Nataka nikuambia msikilizaji ya kwamba chochote kilicho katika mapenzi ya Mungu, Mungu wetu atajibu hayo maombi kama tutaomba kwa mapenzi yake. Mapenzi Yake iko wapi? Mapenzi yake Jehova imenakiliwa katika neno lake. Yaliyo mapenzi yake juu ya maisha yetu yako ndani ya neno lake. Unapoomba kitu ambacho kimeandikwa kwa neno la Bwana, hatuombi tukiwa na mashaka, tunaomba tukisema it is written about me. Yesu alisema nimekuja duniani kutimiza yaliyoandikwa juu yangu. And as you pray today, my brother, my sister, ni vyema ujue kilichoandikwa juu yako. Ni vyema ujue Mungu alisema nini juu yako. Watu wanaweza kuwa na maneno yao, but what has God said? Watu wanaweza kuwa na maoni yao, but I hear the Lord saying, you are not the last, but you are the first. You are not the tail, but you are the head. Wewe hautapungukiwa. Maandiko inasema yeye Jehova hupendezwa na kufanikiwa kwa watumishi wake. That is God's will for you. Akasema, I have a plan and a good plan for you, plan to give you a hope and to give you a future. Know what is the will of God for your life. Maandiko inasema you are more than a conqueror. Greater is he that is in you than the devil that is in the world. That is the will of God over your life. No one shall stand against you and prosper. That is the will of God for you. Pray according to the will of God. Pray according to what the word of God has said over your life. Na kutangazia msikilizaji ya kwamba Jehova akona uwezo wa kutenda chochote alichosema juu ya maisha yako. Kama alisema tasa hawatapatikana katikati yetu, I prophesy for you to have your child in the mighty name of the Lord. Kama alisema ya kwamba atatubariki na kutabiria baraka zako leo in the mighty name of the Lord. Kama alisema kwa mapigo yake tumepona, na kutangazia uponyaji wako right now. Arise in Jesus name. Hata wewe ambaye uliamkia ukiwa na maumivu, unasema hata mimi sisikii kwenda kanisani kwa sababu nimenaumwa. I declare the will of God over your life. Be healed right now. Be healed of that backache. Be healed of your bones. Be healed of your hand. Be healed in Jesus' name. That is the will of God for you. Arise and walk in the mighty name of Jesus. Aliyefungua macho ya vipofu hakuponya leo. Aliyefungua masikio ya viziwi, I declare by that name that is above every other name, you are healed in the mighty name of Jesus. And number five, as we close because of time, God will answer prayers that are prayed for his glory. Yani Mungu akijibu maombi yako, utukufu utakuwa kwa nani? That is where I want to close today. Mungu ujibu maombi ambayo itamletea utukufu. Mungu ujibu maombi ambayo itamletea utukufu. God does not answer any prayer. Kuna mtu ambaye anataka kuwa na mali kwa ajili ya utukufu wake mwenyewe. God will not answer those prayers. God will answer prayer that will give him the glory. I want to remind you ya maandiko tuliyosoma last Sunday. Wanafunzi wa Yesu walipoambia Yesu tufundishe kuomba, Yesu aliwaambia mtakapoomba, say this, our Father in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come. All those things about God, thy will be done on earth as it is in heaven. Mungu atajibu maombi ambayo itamtukuza yeye. Wakati atajibu hayo maombi, utukufu wake uko wapi? Je, sifa zake ziko wapi? Je, shukrani zake ziko wapi? God will answer prayer that will return glory to his name. I want to refer you to First Samuel. Mama anaitwa Hana amekaa pale akidhihakiwa na Penina. Anaambiwa, wewe mama tasa hauwezi kuzaa mtoto, na maandiko inasema Hana alienda akitoa dhabihu, anaomba, anamulilia Bwana, Mungu nikumbuke, Bwana nitendee. Kumbuka dhihaka za Penina, na najua kuna mtu siku ya leo umedhihakiwa na akina Penina, umedhihakiwa na Penina wako. That Penina could be a sickness, that Penina could be a neighbor, That Penina could be your sister. That Penina could be somebody around you. That Penina could be somebody ambaye hanakuchukia. Penina akamdhihaki Hana, na Hana akajua ya kwamba kuna njia moja ambayo Mungu atanipatia mtoto. I will return this child back to you, God. Akamwambia Bwana, kama utanipatia mtoto mwanaume, I will give him as a sacrifice to you. Nitamtoa kwa nyumba yako. Mungu aliposikia hayo akasema, Penina, nyamaza. From today, Penina, be silent. You are silenced forever, Penina, kwa sababu kile kinaenda kuzaliwa hapa ni kwa ajili ya utukufu wa jina langu. Na maandiko inasema baada ya mwaka moja Hana alirudi hekaluni, amebeba mtoto, ameleta mtoto for dedication. Eli anamwangalia, anamuuliza Hana, "Who are you?" Hana akamwambia, "I am that woman. Mimi ni yule mwanamke nilikuwa hapa last year at time as this. Nilipokuwa ninaomba, Eli ukasema ni mwanamke mlevi. I am that woman. I declare today in Jesus' name, you are returning with your miracle someday." Ukisema "I am that woman," watu wenda wasikutambue. I pray in Jesus' name, kuna mahali ukirejea tena, you will need to introduce yourself, maana watu yule waliokuwa wanatarajia ni mtu amerarukiwa, ni mtu ameisha, ni mtu ana chochote. I prophesy to somebody, there are people you meet after 3 months from today, you will need to introduce yourself to them, maana hawatakujua in the name of Jesus. Ilibidi ndugu wa Yusufu wajaribu sana kumwelewa, maana hawangemjua. Who is this man? Ni yule tuliuza, but he is a changed man. May God give you that grace. Mungu akupatie Samueli to silence your Penina in the mighty name of Jesus. Mama huyu akasema, mimi ni yule mama tasa, lakini sasa niko na mtoto. Ninaomba siku ya leo uliyeitwa tasa uitwe mama wa watoto wengi, ulioitwa masikini urudi ukiwa na pesa, urudi ukiwa umebarikiwa. You need to introduce yourself. Paulo siku moja alifukuzwa Jerusalem na mawe, watu wakamwambia ondoka hapa. Paulo akaenda akafanikiwa. The next time alirudi Jerusalem, alikaribishwa hekaluni because he came loaded. I pray in the name of Jesus, may you be loaded. May God bless your life by the prayers of today. May God change your life by your prayers today, by our prayers today, that you will need to introduce yourself to some people. Akasema, I am that woman ambaye nilikuwa hapa. Kuna kipofu aliponywa na Yesu, ikabidi ajiintroduce kwa watu. I am that man who was blind, but now I see. I declare today in Jesus' name, somebody's situation by prayer is changing in the mighty name of Jesus. Bow down your hand wherever you are by this prayer and by the prayers ambazo tunaenda kuomba kanisani. Ninaamini ya kwamba kuna mtu ambaye maisha yako inabadilika leo in the mighty name of Jesus. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru Bwana, ubadilishaye hali, ubadilishaye watu wasijulikane, ubadilishaye hali za watu Jehova. Let it be so to my listener today. As we pray right now, I pray for a change of a situation. I pray for persistence. I pray that the faith will be built up in the lives of my listeners in the name of Jesus. Na utakapotenda, Bwana, tutakupa utukufu. Wale unaponya sasa hivi, utukufu ukurudie Bwana. Wale unainua right now, utukufu ukurudie Jehova. Wale unapea amani right now, utukufu ukurudie Jehova. Wale unaponya mifupa yao, utukufu ukurudie Jehova. We pray believing in you, Jehovah, that it is coming to pass in Jesus' name. Wewe ambaye haujaokoka, sema nami: Bwana Yesu, nisamehe dhambi zangu, uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia siku ya leo, mimi nimekukubali kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. In Jesus' mighty name. You are so blessed, my listener. As we join up in churches today, I know that God is going to change situations of people. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen.